Dada jina lake anaitwa Adina. Adina anajikuta yuko bize kinoma, hana hata time na mpenzi wake. Yaani bibi Adina, Adina hana muda kabisa na huyu mpenzi wake mshikaji anaitwa Sylvian. Halafu dada Adina, yeye ni bonge moja la mtoto wa tajiri hapa mjengoni. Adina muda wote yuko bize kuchunga mali za baba. Yaani mpenzi wake Sylvian kila akimtaka Adina, Adina anakatisha tu mchezo katikati unaambiwa. Na mpenzi wake Sylvian anampenda kinoma Adina. Sasa dada Adina ana huyu mdogo wake wa kike jina lake anaitwa Niki. Huyu dada Niki mdogo wake na Adina akawa anajikuta anakutana na huyu mwamba Sylvian. Na huyu mwamba Sylvian anashangaa huyu mdogo wake na Adina dada Niki. Mdogo mtu Niki anampa muda wa kutosha mshikaji Sylvian. Alafu mdogo mtu ile akajikuta anamjali kinoma mshikaji Sylvian. Huwezi kuamini mshikaji akajikuta anambeba mdogo mtu Niki. Ha! Ile dada Adina anakuja kushangaa mdogo wake wa kike Niki kambebea mpenzi wake Sylvian. He, basi unaambiwa palikuwa patamu kinoma. Yaani Adina anajikuta anapitia bonge la majanga. Cha kwanza, embu subscribe channel, halafu karibu kutazama huu mchezo mzima.
Sisi tunakubali.
My nickname, mimi naitwa Roboti na lil name, come on, you know my name. Ebana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Make sure umebonyeza button ya like, lakini pia make sure umebonyeza button ya subscribe na bonyeza button ya kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako hapo chini, niambie vipi, filamu ni unyama mingi sana ama filamu sio unyama mingi sana, na karibu kuitazama filamu. Ngoma inaanza yakiwa ni majira ya asubuhi na mapema. Hapa ndani ni kwenye bonge moja ya mjengo wa kitajiri. Pana huyu dada jina lake anaitwa Adina. Dada asubuhi na mapema anawasalimia wazazi wake, na ile dada tayari kabisa anaelekea kazini. Yaani dada Adina yuko bisa kinoma kuendesha kampuni ya familia. Adina akaa anawaga wazazi wake, ile tayari kabisa kwenda kukutana na moja kati ya mwamba kwenye mkutano, na huyo mwamba jina lake anaitwa Felix. Na ile chap kwa haraka bibi Adina akaa anatoka hapa nje anakamata gari ya kifahari kinoma, taratibu anaenda zake kwenye mkutano. Hapa ndani kwenye mjengo Adina kamwacha mdogo wake wa kike, na huyu mdogo wake na Adina jina lake anaitwa Niki. Ila Niki kalala tu mpaka sasa hivi. Mara ghafla bibi Niki akaa anapigiwa simu na rafiki yake ambaye kampigia simu Niki anamgombesa kinoma Niki kwamba Niki ambaye pande hizi. Yaani dada ambaye kampigia Niki anamgombesa kinoma Niki hawai pande hizi. Anamwambia bibi Niki safari ya ndege inakaribia, embu wai fasta fasta. Niki fasta fasta akawa anajiandaa na taratibu anakuja sebreni akamate ufunguo wa gari. Anatafuta kinoma ufunguo wa gari ya uoni. Mara ghafla baba yake na Niki anakuja, anasema ufunguo wa gari huu hapa. Na ile binti Niki akaa anasema yani baba, mimi nilikuwa natafuta kweli ufunguo, yani kumbe wewe ndio umeficha. Na ile Niki akaa anamwomba baba ufunguo wa gari, lakini baba akaa anasema hawezi kabisa kumpa funguo bibie Niki, manake mtoto wangu Niki, wewe haufanyi kazi kwenye kampuni ya mi baba yako kama dada yako Adina, wewe muda wote uko busy na mambo yako tu, yani wewe si mfano wa kuigwa, nataka ufanye kazi kama dada yako Adina, yani ukiwa unapambana kufanya kazi kwenye kampuni yangu kama dada yako Adina, na hapo ndipo nitakupa ufunguo wa gari, lakini hivi hivi siwezi kukupa ufunguo wa gari Niki. Da, hiki kitu kikawa kinamuumiza kinoma bibie Niki, manake baba akamnyima ufunguo wa gari. Huko ni upande wa pili kwa dada Adina. Adina tayari ameshakuja hapa kazini kwenye kampuni. Adina akiwa kazini akaa anakuja mpenzi wake na Adina, ni huyu mshikaji jina lake anaitwa Sylvia. Sylvia unaambiwa anasema amemisi kinoma dada Adina, na ile mshikaji Sylvia anahitaji kumpa kisi mpenzi wake Adina, lakini Adina anajitia yuko bise kinoma, ili analeta sababu tu kwamba unajua, nimepaka lipstick, kama nikikupa kisi nitakuachia lipstick kwenye mdomo wako na itakuwa sio unyama. Lakini mshikaji Sylvia akawa anasema una wiki tatu sasa hivi hata hujanipa kisi kabisa. Na bibi Adina akawa anasema yuko bise kinoma. Mshikaji Sylvia akawa anasema hamna shida, basi naweza kukuitia dereva wangu akaja kukubeba na akakupeleka nyumbani kwangu tukaenda kuenjoy. Lakini dada Adina anasema yuko bise kinyama, hapa alipo anawahi kwenye mkutano. Na ile dada Adina akawa anamwambia mpenzi wake Sylvia, kwa hiyo unapaswa kuondoka. Da, hii kitu inamkata kweli vibe mshikaji Sylvia. Huku upande wa pili ni kwa mdogo wake na Adina, huyu dada Niki. Dada Niki akiwa na rafiki yake ile bibia Niki analalamika tu, yani kwamba baba kanyima ufunguo wa gari, baba pale ndani anijali kabisa mimi, wenyewe anampa kipaumbele tu dada yangu Adina. Na huyu rafiki yake na Niki anamlalamikia tu Niki kwamba Niki amechelewa kuja wakati ilibidi wawahi kuja hapa airport. Niki anagombana tu na huyu rafiki yake wa kike. Masaa yakaendelea kusonga mbele, baadaye Niki akaa anakuja kurejea nyumbani. Niki anaingia hapa ndani kwa baba analalamika tu, baba amenyima ufunguo wa gari, Mpaka nimechelewa kwenda kwenye kampuni ambayo nilikuwa nahitaji kwenda kuomba kazi. Nimefika kwenye kampuni, mtu ambaye anahitaji kunifanyia interview ameshaondoka. Ile binti Niki analalamika kinoma kwa baba, lakini baba naye anasema binti yake Niki hawezi kumletea aina hii ya maisha hapa ndani. Baba yani anataka dada Niki awe kama dada Adina, manake dada Adina anafanya kazi kwenye kampuni ya baba. Huwezi kuamini dada Niki akawa anagombana kinoma na baba, manake baba na mama hawamjali kabisa binti yao Niki hapa ndani kama jinsi ambavyo wanamjali Adina. Na Adina anakuja kuingia hapa mjengoni, anashangaa mdogo wake Niki anagombana kinoma na wazazi wake, analalamika tu kwa wazazi kwamba anamjali tu dada Adina. Dada Adina kana muuliza Niki, Niki, kwa nini unagombana hivi na babangu hapa ndani? Niki akawa anaeleza ukweli kwamba unajua babangu anakujali wewe tu, yaani mimi hata anipi kipaumbele hapa ndani. Halafu kwanza dada Adina, haya maongezi hata hayakuhusu. Mara ghafla dada Adina akawa anampiga kibao bibie Niki, unaambiwa bibie Niki kapigwa kibao, halafu hata wazazi wake na Niki hawamtetei kabisa. Wazazi wake na Niki wanampenda kinoma dada Adina, yani hawana muda kabisa na bibie Niki. Ile bibie Niki akawa anaumia kwelikweli, unaambiwa da, na wazazi wake na Niki hata hawamtetei kabisa. Na ile dada Adina baada ya kumpiga kibao Niki, dada Adina akawa anazama ndani. Muda ukaendelea kusonga mbele. Dada Adina baadaye akafunga safari anakuja kwa mpenzi wake Sylvia hapa mjengoni. Huyu mshikaji Sylvia, yani moja kati ya mshikaji fulani hivi kajipata tu, na ni mshikaji ambaye anampenda kinoma huyu dada Adina. Basi ile mshikaji kamwandalia waini bibi Adina, na ile wakawa wanagonga waini wanafurahia tu, wanapiga stori. Baadaye ikawa ni majira ya usiku, ila huwezi kuamini dada Adina yuko bise kinoma na laptop anashughulikia masuala ya kampuni. Na ile mshikaji Sylvia anajua kabisa leo Adina kaja hapa magetoni kwangu, kwa hiyo lazima anipe utamu. Ila huwezi kuamini dada Adina yuko bise tu na laptop yake. Mshikaji Sylvia kama kuna namna anataka unyama, lakini dada Adina anajitia yuko bise kinoma, ile ataki anamsukuma tu mwamba. Da, ile mwamba Sylvia hii kitu ikawa inamuumiza kinoma, lakini mwamba Sylvia akaa anaona fresh tu unyama wenetu, labda atanipa kesho, manake kesho Jumamosi itakuwa yuko free. Leo ni Ijumaa, Jumamosi siku ambayo inafuata. Huwezi kuamini dada Adina ile anakamata laptop mapema kabisa, anajiandaa, anasema anaelekea kazini. Sylvia hii kitu ikawa inamuumiza kinoma. Adina amekuja kulala hapa kwa Sylvia, halafu Adina anajitia yuko bisa kinoma. Na siku ambayo inafuata Jumamosi, Adina anaondoka, anasema anaelekea zake kwenye masuala ya kampuni. Da, hii kitu ikawa inamuumiza kinoma mshikaji Sylvia. Lakini yuko upande wa pili kwa mdogo wake na Adina, huyu dada Niki. Dada Niki yuko free tu, akawa anakutana na moja kati ya mshikaji anaingia kwenye gari. Na huku dada Adina yeye anapambana kinoma kwenye kampuni ya baba yake. Yani dada Adina yeye anajali kampuni ya baba yake na kuwajali wazazi wake tu. Dada Adina hana hata time kabisa na mpenzi wake. Dada Adina anapambana kinoma hapa kazini. Leo Adina akiwa hapa kazini anazungumza na simu, akawa anakuja huyu dada anasema, Adina, Adina, mbona kwenye mtandao sasa hivi mdogo wako Niki sasa hivi anajihusisha na masuala ya wanamitindo kwenye mtandao. Cheki nguo ambazo anavaa, ametengeneza akaunti ya wanamitindo kwenye mtandao, anavaa vinguo vya ajabu ajabu kinoma. Ha, ile dada Adina akaa anashangaa tu. Adina akaa anasema nitaenda kumwambia baba nikirudi nyumbani, mdogo wangu Niki ataona. Kweli baadaye Niki anakuja kurejea nyumbani, anashangaa familia nzima inampigia makelele kinoma dada Niki kwamba binti Niki amepiga picha, ameposti picha za ajabu kinoma mtandaoni. Binti Niki anaposti picha, anauza nguo za masuala ya mitindo. Wazazi wake wanamgombeza kinoma binti Niki hapa ndani, lakini binti Niki anasema ile ni kazi tu, yeye haoni kama kitu cha ajabu. Wazazi wake wanampigia makelele kinoma hapa ndani Niki unaambiwa. Lakini binti Niki akawa anawaambia hii ndio njia ambayo mimi nimechagua, kila mmoja ashinde mechi zake, kila mmoja afuate mambo yake. Ile bibie Niki anaondoka tu. Siku zikaendelea kusonga mbele, baba yake na dada Adina ili anamsisitiza tu binti Adina awai kwenye kampuni na ni kama vile anamgombeza, na hii kitu inamfanya kama vile bibie Adina haiko sawa. Masaa yakaendelea kusonga mbele, dada Adina amekuja hapa kazini, mpenzi wake na Adina mshikaji Sylvia akawa anakuja. Ile mshikaji amemisi kinoma mpenzi wake, lakini dada Adina hana time kabisa na mwamba anamsukuma tu. Lakini Sylvia anasema mpenzi wangu Adina, mimi nimekumisi, lakini ile Adina hataki kabisa, hataki, anamsukuma tu mwamba Sylvia. Da, hii kitu inamuumiza kinoma mshikaji Sylvia. Dada Adina akawa anasema unajua kabisa hapa Sylvia mimi nashughulikia moja kati ya mkutano muhimu kwelikweli. Kwa hiyo tulipanga leo tukapate chakula cha mchana pamoja, lakini haitawezekana. Mshikaji Sylvia anaumia kwelikweli na ile akawa anaondoka tu. Huko nyumbani kwa binti Niki, binti Niki anapigizana kweli makelele na mama. Na Niki alikuwa na rafiki yake hapa mjengoni. Rafiki yake akawa anamwambia Niki, hebu msikilize mama yako. Niki akawa anasema wewe rafiki yangu, lakini mambo ya familia yangu hayakuhusu. Kausha. Familia yangu haitaki mimi niwe modo na mimi nataka kuwa modo.
Binti Niki anagombana kweli na mama, anasema anachohitaji ni kuwa modo kwenye mtandao, yani liwalo na liwe, binti Niki lazima awe modo. Na huku upande wa pili kwa mshikaji Sylvia, basi leo dada Adina akaa anakuja kwa Sylvia anamwomba msamaha kwamba unajua mpenzi wangu Sylvia, samahani kwa jinsi ambavyo nilikupigia makelele na nilikuwa sina muda kabisa na wewe. Ile Adina anajitia anaomba msamaha kwa mpenzi wake Sylvia. Lakini upande wa pili kwa mdogo mtu Niki, Niki anaendelea tu kuja kupiga picha na huyu mshikaji, na hizi ni picha ambazo ataposti mtandaoni kama modo, na huyu mshikaji ndiye ambaye anamdesign bibie Niki, na bibie Niki akaa anamwaga mshikaji, ila kwamba bibie Niki atakuja tena, manake bibie Niki amepania kinoma, anahitaji kuwa modo. Baadaye bibie Niki akaa anatoka hapa nje anazungumza na rafiki yake. Rafiki yake anamshauri Niki kwamba Niki, kwa nini usikubali kufanya kazi kwenye kampuni ya baba yako uache kuwa modo? Lakini Niki akaa anasema mimi napenda kweli kuwa modo. Na ile baadaye Niki akawa anapiga tu mapicha kwa ajili ya kuwapostia watu kwenye mtandao, bibie Niki yeye ni modo. Masaa akaendelea kusonga mbele, upande wa pili kwa dada Adina anaendelea kupambana tu hapa kazini. Simu ya dada Adina inaita na anayepiga simu ni mpenzi wake Sylvia. Dada Adina akawa anapokea, anasema yuko busy kinoma, lakini mshikaji Sylvia akawa anamwambia Adina, tulishakata mpaka tiketi za ndege tutoke, na mimi niko hapa airport na kusubiria, alafu sasa hivi unakuja kusema uko busy. Huwezi kuamini, dada Adina akawa anasema yuko busy kinoma, hawezi kutoka na mshikaji Sylvia, na mshikaji Sylvia tayari yuko airport. Yani hii kitu ikawa inamkata vibe kinoma mshikaji Sylvia. Ha? Mshikaji Sylvia haelewi unaambiwa. Mshikaji Sylvia akawa anapita pita huko kwenye mtandao na akawa anakamata simu anampigia udada mmoja ni rafiki yake na Sylvia. Basi mshikaji Sylvia akawa anamueleza udada, unajua rafiki yangu uko wapi kwanza? Dada akawa amesema yupo zake kwenye gari ametoka kazini, na udada ndio rafiki yake mkubwa na Niki. Wasikuamini, mshikaji Sylvia akawa anamwambia udada, unajua mimi nimekaa hapa mjengoni nimekuwa mpweke kweli, kwa sababu dada ni rafiki yangu, unaweza kunitafutia binti ambaye naweza nikapiga naye story akanifariji nini, halafu vitu ikawa unyama. Huyu dada ambaye anazungumza na mshikaji Sylvia akawa anasema hamna shida, na baadaye huyu dada akawa anampanga huyu rafiki yake Niki kwamba Niki, mimi nina moja kati ya mshikaji wangu mmoja hivi tajiri. Huyu mshikaji anasema anamhitaji tu dada ambaye ataenda nyumbani kwake, na ile wakapiga story wakamfariji. Basi dada Niki akawa anasema hamna shida, dada Niki ataenda. Kweli baadaye binti Niki akawa anakuja hapa mjengoni kwa Sylvia, lakini kumbe binti Niki hajui kabisa kwamba huyu mshikaji Sylvia ana date na dada yake Adina. Na hapa alipo mshikaji Sylvia, mshikaji anagonga pombe tu manake kazinguliwa na dada Adina, na mshikaji Sylvia hajui kabisa kwamba udada Niki hapa nyuma ni mdogo wake na Adina. Na ile binti Niki akawa anamwambia mshikaji Sylvia, nimekaa hapa muda mrefu, umesema unataka binti wa kupiga naye story, lakini cha ajabu unakunywa mapombe tu, hata huna time na mimi, mimi naondoka ujue. Kumbe mshikaji Sylvia ana stress za dunia nzima. Dada yake na udada Niki ndiye ambaye anamuendesha kinoma mshikaji Sylvia, ndiye ambaye anampeleka kinoma mshikaji Sylvia. Basi ile binti Niki akawa anasema hapana, wewe umesema unahitaji mtu wa kukufariji, wewe unakunywa pombe tu hapa, hebu leta hiyo pombe. Lakini mshikaji Sylvia akawa mkali kinoma kwa huyu binti, na mshikaji Sylvia yeye hajui kabisa kwamba huyu binti ni mdogo wake na Adina. Mshikaji Sylvia anasema hebu niache, acha mimi nipose akili yangu hapa, vitu ni vingi kichwani ujue. Kwanza usinipangie kama vipi, ondoka. Yani ile wanasukumana tu hapa mjengoni. Mshikaji Sylvia anamwambia ondoka hapa nyumbani kwangu, ondoka. Dada Niki ile kasukumwa mpaka anashangaa tu, ha, huyu ananifukuza kweli eh? Dada Niki akawa anasema okay poa, mimi naondoka. Lakini binti Niki anahitaji kuondoka, akawa anagundua mbona huyu mshikaji ni kama mshikaji poa tu, sema kuna majanga inaonekana anapitia. Na bibi Niki akawa anaona hapana, ngoja nibakie kumfariji huyu mshikaji. Na mshikaji akawa anamsimulia kwamba kuna dada mmoja hivi anampenda kinoma, lakini huyo dada muda wote yuko busy, hana time kabisa na mshikaji Sylvia. Kumbe huyo dada ndio dada Adina, ni dada yake na Niki, na Niki hajui kabisa kwamba huyo dada ni Adina dada yake, na huyo mshikaji Sylvia hajui kabisa kwamba huyo dada Niki ndio mdogo wake na Adina. Huwezi kuamini, basi dada Niki akawa anamfariji mshikaji Sylvia mpaka siku ambayo inafuata mshikaji Sylvia anajiandaa kuelekea zake kazini. Dada Niki bado yuko mjengoni kwa Sylvia, na ile Sylvia akawa anazungumza na Niki, embo kwamba nitajie namba yako ya simu nikuwekee pesa yako. Lakini binti Niki akawa anasema akaunti yangu kama kuna namna ina shida, akaunti yangu ina matatizo, kwa hiyo haitopokea pesa, ila tutawasiliana. Kwa hiyo baadaye mshikaji Sylvia akawa anaenda zake kazini, wanaachana na huyu dada Niki. Mshikaji Sylvia akiwa kwenye gari, mpenzi wake na Sylvia dada Adina akawa anampigia Sylvia kwamba nimesharejea kutokea Abuja, kwa hiyo usijali mpenzi wangu Sylvia, baadaye tutakutana. Binti Adina anasema amesharejea, kwa hiyo baadaye watakutana na mpenzi wake Sylvia. Kweli baadaye masaa yakaendelea kusonga mbele, wakawa wanakutana. Yani mshikaji Sylvia alikuwa amemisi kweli mpenzi wake Adina, na ile baadaye mshikaji Sylvia anahitaji kupata mambo fulani hivi, unyama ni mwingi, utamu kama wote. Akiwa na dada Adina hapa mjengoni, anashangaa tu dada Adina anapigiwa simu, na dada Adina anaambiwa awahi kwenda kwenye kampuni, manake kuna moja kati ya jambo la muhimu kinoma. Kwa hiyo dada Adina lazima aondoke sasa hivi kuelekea kwenye kampuni. Basi dada Adina akawa anaondoka, anamwacha mshikaji Sylvia. Yani Sylvia kila akitaka kuenjoy na dada Adina lazima kuna jambo linatokea. Hii kitu ikawa inamuumiza kinoma mshikaji Sylvia. Na mshikaji Sylvia akaona isiwe tabu, yeye akawa anakamata simu anampigia Binti Niki aje kumfariji. Huwezi kuamini Niki pamoja na Sylvia wakajikuta wana enjoy kinoma. Kumbe udada Niki ni mdogo wake kabisa na Adina, na Adina yeye hajui kabisa, na Niki hajui kabisa kwamba mshikaji Sylvia mpenzi wake ni dada Adina. Huwezi kuamini hawa wawili wakajikuta wana vibe kinoma, hawa wawili wakajikuta wana enjoy kinoma. Binti Niki anajikuta anambembeleza kinoma mshikaji Sylvia, yani ile wanaburudika hapa ndani, vibe ni kama la 1,800,000 tajiri. Yani hapa ndani wanaburudika tu tajiri. Huu rafiki wao haona vipengele tajiri, vipengele labda ulete wewe tajiri kwenye comment. Na baadaye wanavyoendelea kufurahia hapa ndani, binti Niki amepigiwa simu kuja kumfariji mshikaji Sylvia. Baadaye mshikaji Sylvia akaa anaenda kazini, ili anamwacha Niki hapa ndani. Niki anasema ataondoka baadaye. Kweli mshikaji Sylvia akaa anaenda kazini. Baadaye Sylvia anakuja kurejea mjengoni, anashangaa Niki mpaka sasa hivi bado amekaa hapa mjengoni kwa Sylvia. Na mshikaji Sylvia akaa anamuuliza vipi Niki? Niki akaa anasema hapana, siwezi kuondoka, manake nimegundua ufunguo hapa ndani uko mmoja tu. Kama ningefunga hapa ndani na kuondoka, ina maana ufunguo ningeondoka nao mimi. Wewe ungeingiaje hapa ndani baada ya kurejea kazini bila ufunguo? Alafu pia sio vizuri kuondoka nyumbani na bila kuacha usalama wote ule. Kwa hiyo ndio maana mimi nikabakia kuitunza hii sehemu, ila kwa sababu umesharudi basi sasa hivi mimi nitaondoka. Ile mshikaji Sylvia akaa anashangaa tu. Kweli baadaye dada Niki akaa anakuja anamueleza huyu rafiki yake kwamba yule rafiki yako Sylvia ambao ulisema niende kwake nikaa namfariji ananilipa, yule mshikaji kumbe ni mshikaji fulani hivi mstaarabu, afu ni mtu poa kinoma. Yaani mimi ninavyomfariji najikuta naburudika naye, najikuta na vibe naye ile mbaya, yaani vitu fulani hivi unyama ujue. Siku ambayo inafuata binti Niki akaa anakuja kurejea nyumbani, manake jana binti Niki hajalala hapa ndani. Dada yake na Niki Adina akaa anasema baba jana alikuwa anakuulizia, manake jana hujalala hapa. Lakini binti Niki akaa anasema mimi ni mtu mzima, kila mmoja ashinde mechi zake, kila mmoja afanye mambo yake, hakuna mtu akupangiwa hapa ndani. Sasa kwa taarifa yako dada Adina, nikwambie hapo penyewe jana sijalala hapa, na sasa hivi unavyoniona natoka tena silali hapa, naondoka na hakuna mtu akunipangia. Kweli mdogo mtu Niki akawa anaondoka anamwacha dada Adina hapa ndani. Kumbe mdogo mtu Niki anakuja huko kwa mshikaji Sylvia. Mdogo mtu Niki anamfariji kinoma Sylvia, yani ile hapa ndani wanaburudika tu, ile wanaenjoy tu unaambiwa. Lakini hawa wawili wanaenjoy tu kama marafiki, manake hawafanyi chochote kile, na ile wanalala pamoja. Leo mara ghafla usiku akiwa amelala, basi mwamba Sylvia akawa anapigiwa simu na dada Adina. Dada Adina anamwambia mpenzi wangu Sylvia, leo nakuja kulala kwako, leo nimekumisi mpenzi wangu nakuja kulala. Basi ile mshikaji Sylvia akawa anamwamsha Niki, Niki, Niki rafiki yangu, embu ondoka, manake mpenzi wangu anakuja. Embu samani, naomba tu uondoke, mpenzi wangu anakuja. Bibi Niki kai inamuumiza kinoma, lakini bibi Niki akaa naona haina noma, manake huyu sio mpenzi wangu, itabidi niondoke tu. Kweli baadaye bibi Niki baada ya kuondoka, mshikaji Sylvia akaa anamleta huyu dada Adina hapa mjengoni, na dada Adina hajui kabisa kwamba mpenzi wake Sylvia ametengeneza ukaribu mkubwa kinoma na mdogo wake Adina ule dada Niki, na binti Niki ndiye ambaye huwa anakuja kumfariji mshikaji Sylvia hapa ndani. Dada Adina yeye hajui kabisa, na mshikaji Sylvia yeye hajui kabisa kwamba ule binti Niki ni mdogo wake na huyu dada Adina. Basi hawa wawili, mtu pamoja na mpenzi wake Adina pamoja na Sylvia, wakajikuta wanaendelea kupiga stori, wanafurahia hapa ndani. Huku upande wa pili kwa bibi Niki, Niki akaa anakuja kumsimulia rafiki yake kwamba yule mshikaji mbona anamfariji tu pale mjengoni naishi naye, lakini yule mshikaji Sylvia ni mkarimu kinoma, yani ninavyozidi kuwa naye na kuja kugundua yule mshikaji ni mnyama sana ujue, yani najikuta na enjoy kinoma kuwa naye kwa sababu ni mshikaji fulani hivi mstaarabu kinoma, unyama kama wote. Yani rafiki yangu we acha tu, yule mshikaji ni mshikaji fulani hivi najikuta naburudika naye kweli. Na huku ndio upande wa pili kwa mshikaji Sylvia. Sylvia akiona huyu mpenzi wake Adina, ile wanaendelea kufurahia tu, mara ghafla Adina akawa anapigiwa simu kwamba Adina lazima aondoke hapa ndani, lazima aondoke sasa hivi, ile tayari kabisa kwenda kushughulikia masuala ya kampuni. Ha? Ile mshikaji Sylvia akaa anashangaa kweli, yani huyu hana hata time na mimi, lakini ndiyo dada Adina lazima aondoke, unaambiwa. Basi ile dada Adina akawa anaondoka. Hii kitu inamkata vibe kinoma mshikaji Sylvia, manake kila akitaka kuenjoy na mpenzi wake Adina, yani haiwezekani kabisa, manake dada Adina hana muda, labda muda umpe wewe. Hii kitu inamkata vibe kinoma mshikaji Sylvia. Siku ambayo inafuata mshikaji Sylvia anakuja kukutana na huyu binti Niki, ili anamueleza Niki kwamba Niki, najua utakuwa umekasirika, manake siku zile nilisema uondoke, mpenzi wangu anakuja, na ndio maana Niki ulikuwa ukiniepuka. Lakini Niki akaa anamwambia Sylvia, yani Sylvia, kama ningekuwa na kuepuka usingeniona hapa kwenye gari yako, nisingekanyaga kabisa kwako. Unajua tu mimi sikupenda kile kitendo ulivyosema niondoke, mpenzi wako anakuja. Hata ungenipa taarifa mapema basi. Yani ulinikurupusha tu fasta fasta kwamba niondoke, mpenzi wako anakuja. Lakini ni sawa tu, maanake mimi kazi yangu ni kukufariji na kuendelea kupiga story pamoja. Yani huwezi kuamini Niki pamoja na mshikaji Sylvia wanajikuta wanaburudika ile wana vibe ile mbaya, lakini hawa wawili wenyewe sio wapenzi.
Wenyewe wanafarijiana tu. Yaani hawa kitawalamba tu. Mimi niko na wangoja nimekaa pale, hebu tuendelee kutazama mchezo mzima. Huwezi kuamini wakawa wanaendelea kufurahia kinoma. Basi mshikaji Sylvia akaa anamwambia Niki kama vipi watoke ili waende nje ya nchi, kama vipi waende kuburudika. Lakini dada Niki akaa anasema hapana, yeye alikuwa nje ya nchi si muda mrefu tu uliopita. Sasa hivi anapenda tu abaki hapa hapa, waende kufurahia moja kati ya sehemu hivi inaitwa Koyo. Kweli wakawa wanafunga safari mpaka hiyo sehemu. Huwezi kuamini Niki pamoja na mshikaji Sylvia wanajikuta wanafurahia kinoma kama marafiki. Lakini huku upande wa pili kwenye kampuni kwa dada Adina, dada Adina anajifanya yuko bisa kinoma na masuala ya kampuni. Ile dada Adina anaendelea kupiga tu kazi unaambiwa. Lakini upande wa pili kwa mshikaji Sylvia pamoja na bibia Niki, baada ya kutoka hawa wawili wanajikuta wana vibe hao, wanajikuta wanaburudika hao. Yani hawa wawili wanajikuta wanafurahia hadi sio poa. Na siku zinavyoendelea kusonga mbele, kati ya Niki pamoja na mshikaji Sylvia wanajikuta wanapigiana simu, wanapiga stori usiku mpaka sio kawaida. Yani wanazidi kutengeneza zaidi ya ukaribu. Wakati hawa wawili walikuwa wanapigiana simu kwa ajili ya kukutana tu na kufarijiana, halafu mshikaji Sylvia akishafarijiwa na Niki anamlipa pesa. Lakini sasa hivi wanajikuta wametengeneza zaidi ya ukaribu unaambiwa. Na siku ambayo inafuata wakawa wanakutana, huwezi kuamini binti Niki akawa anashindwa kujizuia, anakuja kumwambia anampenda Sylvia, manake Sylvia ni mshikaji fulani hivi mpole mkarimu, halafu mshikaji fulani hivi mtulivu kinoma. Dada Niki anasema kamuelewa ile mbaya mshikaji Sylvia, na mshikaji Sylvia anaona kamuelewa mbaya huyu dada Niki. Yani huwezi kuamini hawa wawili wakawa wanajikuta wanaambizana wanapendana. Siku zikaendelea kusonga mbele. Siku ambayo inafuata mshikaji Sylvia akawa anakuja kumletea surprise dada Niki. Sylvia anakuja kuambia leo nimemnunulia gari mpenzi wangu. Dada Niki akawa anauliza mpenzi wako gani? Kumbe Sylvia uko na mimi, lakini huyo mpenzi wako ambaye alikuwa anakutesa bado hamjaachana. Kwa hiyo mimi unaniona kama ni mtu wa kukufariji tu. Lakini dada Niki akawa anasema poa tu Sylvia. Na ile dada Niki akawa anazama ndani. Lakini mshikaji Sylvia akawa anamwambia Niki, Niki, hii gari nimekununulia wewe, namaanisha mpenzi wangu ni wewe sasa hivi. Da, huwezi kuamini Niki kanunuliwa bonge la gari na huyu mshikaji Sylvia. Na ile hao wawili wanaambizana wanapendana kinoma. Yani Sylvia pamoja na Niki sasa hivi wanapendana mpaka sio kawaida. Huku upande wa pili kwa dada Adina, Adina anaendelea kupiga tu kazi hapa kwenye kampuni. Adina akiwa hapa kwenye kampuni, kuna udada akaa anamwambia Adina, Adina, hebu ingia kwenye akaunti ya mdogo wako kwenye mtandao, ona mdogo wako Niki anachoposti. Adina ile akawa anatazama kama anashangaa kinoma, mdogo wangu Niki kwa nini anaposti hivi? Masaa akaendelea kusonga mbele. Baadaye Adina akawa anampigia mpenzi wake Sylvia kwamba Sylvia, ulisema unaondoka unaenda nje nchi, kwa hiyo bado haujarudi. Lakini mshikaji Sylvia akawa anasema nimerudi. Dada Adina basi akawa anasema baadaye tutakutana mpenzi wangu. Lakini mshikaji Sylvia akawa anasema leo nina mambo yangu, sidhani kama nitakuwa na mpango wa kukutana na wewe leo. Hii kitu kama ikawa inamwazisha kinoma dada Adina, manake dada Adina kama kuna kitu kahisi hivi kwa mpenzi wake Sylvia. Na huku upande wa pili kwa mshikaji Sylvia pamoja na binti Niki, hao wawili wanaendelea kupendana kinoma, wana vibe tu. Basi dada Niki akawa anaeleza kwamba mimi nyumbani, yani wazazi wangu hata hawanijali kabisa, wazazi wangu hata hawanizingatii kabisa, wenyewe wanamzingatia dada tu, hawataki mimi niwe modo kwenye mtandao. Eti wanasema mtu ambaye ni modo kwenye mtandao ni kahaba, wakati si kweli. Yani wazazi wangu hawanijali kabisa mimi. Lakini cha ajabu mshikaji Sylvia, wewe unanijali alafu wewe unanizingatia, ndio maana mimi najikuta napagawa kweli na wewe Sylvia. Yani binti Niki anasema kadri siku zinavyoendelea kusonga mbele, Niki anajikuta anampenda kinoma mshikaji Sylvia. Baadaye wako nyumbani ile wanaendelea kuburudika tu, Sylvia pamoja na Niki na dada Adina. Kumbuka leo ndio alisema anakuja kumtembelea mshikaji Sylvia. Mara ghafla dada Adina anakuja kuingia hapa mjengoni kwa Sylvia. Ha? Dada Adina anashangaa tu hapa mjengoni, anamshangaa mpenzi wake Sylvia yuko na huyu mdogo wake Niki. Dada Adina anashangaa tu, mdogo wangu Niki unafanyaje na huyu mpenzi wangu Sylvia? Ha? Dada Adina anashangaa tu, naambiwa haelewi. Yaani mdogo wangu Niki, kwa sababu mimi tuna tofauti pale nyumbani, hata kama tuna tofauti ndio umekuja kunibebea mpenzi wangu. Lakini mdogo mtu Niki akaa anasema dada Adina, mimi nilikuwa sijui, manake dada Adina hujawahi kunitambulishaga wala kumleta nyumbani kwamba huyu ndio mpenzi wako. Sasa dada Adina unanilaumu mimi bure tu, mimi ningejuaje kwamba huyu mpenzi wako? Dada yangu Adina, mimi nilikuwa sijui kwamba huyu ni mpenzi wako, unanilaumu bure tu. Mdogo mtu Niki anasema analaumiwa bure tu. Na dada Adina akaa anamwelekeza mdogo wake Niki kwamba Niki, huyu mshikaji anaitwa Sylvia, ni mpenzi wangu na mimi nampenda kweli, sema tu ndio hivyo wanakuwa bise. Dada Adina amekasirika kinoma na ile anaondoka tu. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Binti Niki naye pia amekasirika kinoma, manake alikuwa ajui. Na huku mshikaji Sylvia naye pia alikuwa anampenda kinoma Niki, anampigia kinoma simu Niki, na ile binti Niki apokei kabisa simu. Baadaye binti Niki akaa anakuja kurejea nyumbani. Dada Adina kashasebelea kwa wazazi wake kwamba mdogo wangu Niki kanibebea mpenzi wangu. Lakini binti Niki akaa anaieleza familia kwamba mimi nilikuwa sijui kama ni mpenzi wake. Lini alikuja kumtambulisha hapa kwamba ule mshikaji Sylvia ni mpenzi wake? Mimi nilikuwa sijui. Afu kwanza mimi nampenda, embu achaneni na mimi.
Binti Niki akawa anazama ndani tu. Baadaye Niki anaitwa hapa sebreni. Binti Niki akawa anaeleza kwamba mimi nilikuwa sijui kama Silvia ni mpenzi wake, na mimi nampenda kweli mshikaji Silvia, manake ndio mshikaji pekee ambaye alikuwa ananijali mimi, napiga naye story na ananizingatia kinoma. Hapa ndani baba yangu pamoja na mama, nyinyi hata hamnijali mimi, nyinyi mnamjali dada yangu Adina tu, lakini Silvia yeye alikuwa ananizingatia mimi, alafu ananijali kinoma. Eti nashangaa mnasema nimwache mtu ambaye nampenda kinoma, yani nimeshazama kwake kina kirefu mpaka sielewi. Mimi siwezi kabisa kumwacha, manake mimi nilikuwa sijui, mimi nishampenda tayari, mimi nishapagawa naye wazazi wangu hivi, mimi nawaambieni. Alafu na nyinyi mnasema nimwache Silvia wakati mimi nampenda kweli, mimi siwezi kumwacha. Ile binti Niki akaa anaondoka hapa sebreni amekasirika kweli. Siku ambayo inafuata huku mshikaji Silvia kamisi kinoma Niki, anakutana naye hapa supermarket. Basi Silvia anamueleza Niki kwamba Niki nakupenda, lakini Niki akaa anamueleza Silvia kwamba wazazi wangu eti hawataki mimi niwe na wewe, wanasema nikuache kwa sababu wewe ni mpenzi wake na dadangu. Lakini mshikaji Silvia akaa anamueleza bibie Niki kwamba mshikaji mwenyewe anampenda kweli dada Niki, manake ndio dada ambaye alikuwa anamfariji mshikaji Silvia. Na mshikaji Silvia akaa anamwambia dada Niki, Niki, mimi kweli nilikuwa nampenda dada yako, lakini dada yako alikuwa hana muda na mimi, yeye yuko busy tu na masuala yake ya kampuni, hana hata time na mimi. Baadaye mimi nikaacha kumpenda dadako na mimi sikujua kwamba ni dadako, nikajikuta nakupenda kweli wewe, na mimi bado nakupenda wewe. Na Niki, hebu nijibu basi, unanipenda au vipi? Lakini huwezi kuamini dada Niki ya kujibu ile, akawa anaondoka tu. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Baadaye dada Adina akawa anafunga safari mpaka hapa nyumbani kwa Silvia. Dada Adina akawa anakuja kumweleza ukweli Silvia kwamba Silvia, acha nizungumze ukweli, najua kweli Silvia ulikuwa unanipenda kinoma, mimi ndiye ambaye nilifanya makosa. Yaani mimi Adina muda wote nilikuwa busy kufuata masuala ya kampuni ya baba yangu, muda wote mimi nilikuwa nafuata oda za babangu tu, hata sina time na wewe mpenzi wangu Silvia. Kiukweli mimi nilikosea, lakini ukweli ni kwamba nilikuwa nakupenda Silvia, ila ndio hivyo nilikuwa nakuwa busy kweli na kampuni za babangu pamoja na kufuata mambo yangu. Mimi naomba msamaha, kiukweli mimi nilikosea. Huwezi kuamini dada Adina, dada amekubali ukweli kwamba dada ni kweli alikuwa anampenda huyo mshikaji, lakini dada anajijua kabisa Adina alikuwa anazingua, manake Adina alikuwa busy kweli na mambo yake mpaka anakuja kujikuta anampoteza mtu ambaye anampenda. Adina hii kitu ikaa inamuumiza kweli binti Adina kuwa busy na masuala ya kampuni ya babake mzazi mpaka anakuja kujikuta anapoteza penzi la mtu ambaye alikuwa anampenda na alikuwa anamjali kweli binti Adina. Binti Adina akawa na ngoja usinitanie. Binti akawa anafunga safari mpaka nyumbani kwa wazazi wake. Adina anakuja kuzungumza na baba pamoja na mama, na anasema baba pamoja na mama wamefanya binti amekuwa busy kweli, anashughulikia masuala ya kampuni mpaka binti kampoteza mpenzi wake ambaye walikuwa wanapendana kweli. Yaani binti Adina ili anawalaumu tu wazazi wake muda wote walikuwa wanamfanya binti yuko busy mpaka binti kampoteza mtu ambaye alikuwa anampenda kinoma. Ile binti anawalaumu tu wazazi wake, unaambiwa. Binti akawa anamwambia baba, baba, sasa hivi mimi sitaki tena kuendelea kuwa kibaraka wako. Muda wote mimi nilikuwa kibaraka wako, unanipeleka tu kwenye kampuni zako mpaka nimepoteza penzi langu la ukweli. Baba, kuanzia sasa hivi mimi nitakuwa sio kibaraka wako tena. Kila mmoja ashinde mechi zake baba. Baba, fanya kazi kwenye kampuni zako na mimi nitaenda kufanya kazi kwenye mambo yangu mwenyewe. Baba, angalia umekaa tu na mama hapo ndani, mtu pamoja na mpenzi wake mnaburudika tu, lakini mimi nilikuwa busy kufuatilia kampuni zako, hata sina mtu ambaye naweza nikakaa naye kama jinsi ambavyo baba umekaa we na mama hapo ndani. Baba, siwezi kuendelea kwa kibaraka wako tena mimi sasa hivi. Na binti Adina akaa anamueleza baba, baba, sasa hivi mimi naenda kuishi maisha yangu kimpango wangu baba. Baba, mimi naondoka kabisa hapa ndani, mimi naenda kuishi maisha yangu, siwezi kuendelea tena kuwa kibaraka wako. Ile binti Adina akawa anaondoka tu hapa mjengoni. Na huku upande wa pili kwa mdogo mtu Niki, Niki pamoja na mshikaji Silvia, hawa wawili wanajikuta wanapendana kinoma. Yaani Niki wanapendana kinoma na Silvia. Sasa hivi huwezi kuamini wana vibe tu. Binti Niki anamweleza mshikaji Silvia kwamba Silvia, wewe ndio mtu ambaye ulikuwa unanijali kinoma na unanipa muda. Wazazi wangu pale nyumbani walikuwa wanamzingatia dada, hawanipende mimi. Kwa hiyo mimi nitakuwa upande wako Silvia mpaka kufa. Yaani nitakupenda mpaka kiama kikija. Yaani nitakupenda milele. Na hawa wawili wakawa wanakumbatiana tu wanaburudika, kati ya Silvia pamoja na huyu binti Niki. Basi ile mara pap maandishi yakawa yanapita, halafu filamu likawa linaisha. Hebu niambie hapo chini kwenye comment mwenetu, vipi filamu ilikuwa unyama ni mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Dondosha comment yako hapo chini niambie, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana au filamu haikuwa ni vibe mingi sana? Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na unyama utakuwa ni mingi sana, usikose mwenetu.
Roboti, movie zako ni hatari, kila mtu anazikubali. Unasimulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari. Maunyama fulani nachanganya na kachumbali, ukishazama humo vinega, bora ukae